Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti picha ya NJ akiwa Zanzibar, na Mama Dangote akasema bwana NJ alikuwa akishangilia baada ya kumuona babake kwenye stage. NJ alikuwa akishangilia baada ya kumuona babake kwenye stage. Yakaja akasema kwamba hapo mbona bado mchana jamani, babake si alitumbuiza usiku, mama umetupiga na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema kwamba anatuzuga, anafikiri hatujui teknolojia. Yakaja akasema pia kwamba zilizimwa taa za normal light, hasa kwamba halafu zikawashwa red light, ndio maana ukaona ni usiku. Hii picha ya huyu dogo imepigwa wakati wa normal light. Yakaja akasema kwao kama usiku ndo iwe giza, kuna taa bidada. Yakaja akasema huyo mtoto kamshangilia babake, wote tuliona live, tulimuona. Yakaja akasema kwamba alikuwa anashangilia bibi yake akicheza huko uwanjani. Yakaja akasema pia kwamba hamkuangalia live. Yakaja akasema pia kwamba alipokuwa anafanya anakagua uwanja, ni kweli kabisa hiyo video ilionyesha. Yakaja akasema pia kwamba ilipostiwa Wasafi muda mrefu kabla Diamond Platnumz hajaingia stejini. Kwa sababu kwamba huyu mama tangu apewe zawadi na mama yake mtoto, basi anatoa sifa hata kama hazipo. Yakaja akasema ndio maana nimesema ilipigwa normal light. Yakaja akasema pia kwamba Kenyan anasema kwamba tuko happy sana for NJ. Yakaja akasema ila sio kweli mama, hapo Simba hajaingia stejini mama, sema our baby NJ alikuwa na raha zake tu. Yakaja akasema kweli kabisa wanajishaua, sema toto shamba lilizoea kufungiwa ndani. Jamani. Yakaja akasema kwamba toto alikuwa na raha zake kushinda familia yake. Yakaja akasema ndio Wasafi waliposti mechi bado ikaendelea. Yakaja akasema kweli kabisa alikuwa bado, kwa sababu kwamba pole yatima wa upendo. Yakaja akasema kwamba wekeni kwenye kalenda ya familia ama Wasafi. Yakaja akasema tafuta hela uache makasiriko wewe. Kwa sababu kwamba hela ya kubadilisha mboga ninayo tena hata ya kukulipa wewe, na nikakuweka kwangu nikakulisha, alhamdulillah. Bahati nzuri sijazaliwa na roho mbaya. Yakaja akasema pia kwamba nimesema iwekwe kwenye kalenda sababu imetoka vizuri. Mimi angelikuwa mwanangu pia ningeweka. Yakaja akasema mtoto mzuri ila wa nje ya ndoa. Anasema kwamba subhana la. Yakaja akasema pia kwamba haikuhusu jamani, kachukue yai unywe, kwamba kachukue chai unywe na hisi una njaa. Yakaja akasema pia kwamba yani wewe una uhakika gani kama wewe ni wa ndani ya ndoa, ulikuwepo, uliona? Anasema kwamba hebu tulia bwana, siri wanaijua wazazi tu. Kasa kwamba he is yameandika nini huyo? Yakaja akasema like father like son. Yakaja akasema kwamba mbwisi tu huyu. Yakaja akasema wewe naye hebu punguza roho mbaya walai, mpaka kwa mtoto si ajabu wewe utakuwa ni mchawi. Yakaja akasema kwamba umetupiga hapa. Anasema hii picha ilikuwa ni ya mchana bwana, imepostiwa mapema kabisa. Kwa sababu kwamba tena mapema mno hata hajaingia uwanjani. Kwa sababu kwamba huyu ndo atarithi uimbaji wa baba yake. Anasema kwamba mnaongea mnakosea, huyu mtoto ni baba yake kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mdogo wake Baba Levo, kaka yake Dubai, kwamba kaka yake yuko Dubai. Okay. Yakaja akasema pia kwamba this one is savage. Asa kwamba he is a vibe, our Kenyan son. Yakaja akasema pia kwamba mnaomkosoa mama mpoje, lakini kwani si mmemuelewa kwamba kwani simuelewe tu mtoto kapiga picha la kijanja. Anasema kwamba na limefunika. Yakaja akasema kwamba Junior Dangote Chibu. Yakaja akasema pia kwamba na huyo mtoto atakuwa ni msanii. Yakaja akasema kutoka moyoni kabisa hiyo. Kasa kwamba we mpaka raha, damu ni nzito kuliko maji. Mtoto anasisimkwa mpaka mwili, anatamani ashuke akimbilie kumsaidia mdingi Kama alivyomsaidia pale Kigamboni. Kasa kwamba vibe kutoka moyoni kabisa. Kwa sababu kwamba Nillan atabaki kuwa Nillan bonge la handsome. Kwa sababu kwamba Bi Sandra siku hizi umeanza uongo. Anasema kwamba nani baada ya kupewa vipesa na Tanasha Donna Oketch. Mondi aliingia uwanjani usiku. Hapo anafurahia NJ ni mchana. Anasema kwamba bibi wewe muogope Mungu. Alafu ni umefiwa na kwamba alafu si umefiwa na mamako mdogo, mzaliwa na mamako, lakini hujali, upo zako Zanzibar. Pesa bwana, hata utu hauna kabisa. Bi Sandra, mrudia Mola wako wewe. Anasema kwamba si wa kufanya hivyo kwa mama Mikota. Okay, huyu akaja akasema kwamba kwani lini hiyo kasema. Yakaja akasema Starboy. So huyu hapa anasema kuna mtu hapa amemtaja anaitwa Mama Mikota. Anasema kwamba ni mdogo wake Bi Sandra na amefariki. Lakini ndio hivyo, Bi Sandra yeye yuko zake Zanzibar. Ana enjoy maisha. Yuko zake Zanzibar ana enjoy maisha. Yakaja akasema huyu mtoto ni superstar. Kasa kwamba so much love. Kwa sababu kwamba pacha yake mwenyewe. Yakaja akasema kwamba mnashindwa kutambua picha kwamba mnashindwa kutambua picha, mtizame huyu wa nyuma ndio utaona ilikuwa ni usiku, kuna mwanga wa taa. Yakaja akasema love you papa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba already star boy, kwa sababu kwamba mdogo wake Baba Levo, kwa sababu kwamba hapo alikuwa anashangilia Mama Dangote juu baba wake alikuwa akiperform. Ni usiku jamani, mpaka raha. Yakaja akasema my son NJ, I in love with you. Okay.